Mara nyingi wanasiasa akishaingia kwenye siasa anakuwa ni politician na politics, alafu professionalism inawekwa pembeni. How does it work?
Mimi nahisi nimezaliwa kwenye siasa kabla ya udaktari. Na kama mnavyojua siasa ya Zanzibar inaanza mbali sana. Sisi tukiwa wadogo unaona shamra shamra za siasa ndani ya nyumba zetu. Ndani ya nyumba zetu tunaziona.
Harakati, yes.
Mimi nishawahi kufukuzwa skuli kwa sababu ya siasa. Niko darasa la 5. Na ni mtihani tu niliandika Maalim Seif ni rais.
Maalim Seif ni rais.
Kwa sababu kipindi hicho naona kwamba kuna picha za Maalim Seif kila pahali na nini. So nikajua, kwa hiyo nika expelled.
Ngoto, nilikwambia huyu dada ni huyu dokta ni jeuri. You know, we serikali unajua na siasa za Zanzibar.
No, nilikuwa mdogo miaka 6 7.
Alafu unaandika Maalim Seif rais.
Na nikatolewa shule.
Pole sana.
Lakini ni kitu ambacho ilikuwa ni kitu ambacho mimi mpaka leo najivunia kwamba kuna icon Zanzibar ambazo tukizitumia vizuri, hata kama hawapo tayari wameshafariki, tukizitumia vizuri zile icon tunaweza kufika mbali.
Lakini pia haikuwa haki. Yes.
Wale watu walikuwa ni wasikivu, watu ambao walikuwa wanauelewa ni namna gani tunaweza tukaisimamia ajenda yetu kama Wazanzibari. Sasa sisi Zanzibar ukienda mtu hazunguki, anakwambia mimi nataka hiki.
Wako straight.
It's very straight.
Yes.
Na sasa hivi huku
Yeah, na hawana kona.
Zanzibar tofauti yao yani ni wako very straight.
Na sasa mimi nikikuangalia wewe, yani nakuona kama utaondoka huku ufanye vizuri zaidi kwenye siasa, uingie upelekwe kwenye wizara, waziri. Hii taasisi yetu itakuwaje majaliwa yake?
Taasisi inakuwa, na mimi nataka ni challenge na challenge dunia. Nataka ni challenge dunia kwa sababu watu wanadhani kwamba unaweza kuwa mwanasiasa ukawa mwanasiasa peke yake. Siasa ni moja kati ya service ambayo tunatakiwa tuiangalie sana kwa upana wake. Tunaenda kwenye siasa, tumetoka siasa labda za generation tofauti, sasa hivi tuko kwenye siasa generation tofauti, hawaelewi kwenye masuala haya. Unaweza kukuta subra imepungua sasa hivi na mambo mengi unaweza kukuta yana erupt haraka haraka kwa sababu ya subra na kwa sababu generation inabadilika. Sisi tunapokwenda kwenye generation hii iliyokuwepo sasa hivi, tuhakikishe kwamba siasa inatakiwa iwe dynamic, isibaki pale pale. Kama unamruhusu daktari kuwa mwanasiasa, mruhusu daktari kuwa mwanasiasa kwa sababu ana uwezo wa kuwa mwanasiasa. Mruhusu mtu polisi kuwa mwanasiasa akiwa ana uwezo wa kuitetea nchi yake. Mruhusu mwalimu kuwa mwanasiasa kwa sababu anajua ni vitu gani anaenda kusimamia kwenye elimu. Usiruhusu tu watu kwamba kwa sababu tu mimi niko kada muda mrefu naenda kwenye siasa. Ndio maana unaweza kukuta kuna watu ambao wanaweza kukaa miaka 5 hawajazungumza chochote kwa sababu hajui, yeye anahisi kwamba ukifika pale gonga meza, gonga meza imeisha, kitu ambacho sio jamii inavyotaka. Jamii ina maswali yake, jamii ina vitu ambavyo inataka vione kwenye serikali namna vitu vinavyofanyika. Na wakati mwingine hatuyasemi matatizo alafu tunaanza kulaumu kwamba kwa sababu mbona kitu hiki hakijafanyika, kwa sababu hukisema, ulikuwa una uwezo wa kusema. Kwa hiyo kama mimi sasa hivi niko kwenye platform ambayo nikisimama redio inaniona, TV inaniona, dunia inaniona. Nikisimama nikimtetea mwananchi au nikitetea nchi yangu, dunia inaona kwamba yule daktari yuko kwenye masuala ya afya au masuala ya anga, lakini anaenda moja kwa moja kutetea nchi yake au anaenda kutetea jamii yake. Kwa hiyo tunahitaji watu kwenye siasa, watu ambao they are capable, watu wa dynamic, watu ambao warika, watu wenye elimu, watu wenye ufasaha wa kuzungumza na watu wenye uwezo wa kuchallenge serikali. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kusema serikali imekaa tu kwa sababu unaona labda hakuna watu ambao wanaichallenge moja.
Kila kitu kipo sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta vitu vinaenda tu kawaida kwa sababu hakuna mtu ameweza kuchallenge. Ikiwa kuwepo watu kama Nasra, ukiwauliza vitu kwamba mimi nataka kitu moja mbili tatu, na kitu ambacho sio kwamba kina moffendi mtu yoyote, lakini kinaonyesha direction kwamba mimi nataka niende sehemu.
Labda Dokta, labda mimi niulize tena hapo. Umesema vizuri kwamba siasa zimekwenda pia na vizazi, generation zimebadilika sana. Kwa mfano generation sasa hivi tunaona kuna Gen Z. Ndo wakati wao. Sasa labda pengine katika siasa zetu ifanyike namna ipi ambayo hawa vijana pia waelewe mambo yanayokwenda nchini, lakini pia wapate kuzungumza lugha moja na watu ambao wanaongoza nchi.
Mimi nahisi wazazi wetu ndio kuna tatizo, ulezi. Sawa, kwa sababu Gen Z hawajajizaa wenyewe.
Z wamezaliwa na wazazi ambao labda kuna wakati walijisahau kusema kwamba direction ni hii.
Lakini Gen Z ni kizazi ambacho wao hawaogopi, hawahofii chochote, wanazungumza, they speak their mind, yani wanazungumza. Sasa hiyo inaweza kuleta changamoto pia. Serikali pengine ikawa inaona hawa wana utovu wa nidhamu wa vijana, labda namna ya kuaddress matatizo yao.
Na kitu ambacho serikali inatakiwa ijue ni kwamba kuna generation tofauti, lakini pia kama wewe una uwezo wa kumwambia fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi, serikali inatakiwa pia ina uwezo wa kusikiliza. Na hiyo it's two ways. Yani mimi kama unasema mimi kijana sisikilizi, je, ulinisikiliza? Yani kitu kinakuja hapo. Kwa hiyo serikali iwe na masikio ya kusikia, ione kwamba kuna matatizo ambayo yanatakiwa yazungumzwe kwenye meza, yazungumzwe.
Yafanyiwe kazi.
Lakini pia katika njia hiyo hiyo rudi nyuma uangalie hao watu wana mahitaji gani. Mahitaji yanabadilika kulingana na wakati. Unapomsaidia mtu, msikilize kwanza anataka nini na nini. Wakati mwingine unaweza ukasema hajazungumza kitu chochote, hatuelewi, lakini hukumpa muda akaji. Na katika kitu ambacho binadamu wengi tunashindwa, na wakati mwingine mtu anaweza akapata shida hata kupumua, ni kwa sababu hutaki kumsikiliza mtu, unahisi kwamba wewe tu siku zote ndio usikilizwe, kitu ambacho kimeharibu jamii yetu, kimeharibu dunia nzima, kwamba hakukuwa na platform au hatukuwa na sehemu mwafaka ambayo vizazi kimoja na kizazi kingine kinakutana katikati, kwamba hawa tuna negotiate, tunafika mpaka hapa, na wale kule wanajivuta, wanarudi nyuma, wanasema tunafika mpaka hapa. Tunaweza tukafika ikiwa tuna uwezo wa kusikiliza na uwezo wa kusikia.
Kukutana katikati.
Tukutane katikati.
Na mimi nimefurahia sana huyu, yani ameniimpress mno, yani mpaka ninatamani watu wa namna hii ndio wawe wanaingia kwenye vyombo vya uwakilishi na bungeni.
Haya, tumalize mkongwe.
Na nina rafiki zangu wawili Zanzibar, waandishi wa habari, yuko mzee Salim Said Salim na bi nani anaitwa Said Salma Said.
Salma Said.
Yani nao wana misimamo kama hii hii, yani wana, yani Zanzibar, yani kwa kweli hongereni sana Dokta, tunakupongeza sana kwa yote.
Asante sana. Asante sana.
Dokta, unakumbuka siasa za Maalim Seif? Ulikuwa unamtazamaje wewe kama mwanasiasa? Kwa sababu nadhani yeye alikuwa mkongwe, umekuwa ukimtazama. Unaweza kumzungumziaje leo katika siasa za hivi sasa? Maalim Seif alikuwa ni mtu wa namna gani na misimamo yake ile? Na kitu gani kilikuinspire labda kwa namna moja au nyingine ulikuwa unavutika naye?
Uaminifu wa Maalim. Mimi wakati tunaenda kwenye msiba, Maalim mpaka anamaliza hana nyumba, hana nyumba ya nani. Alipata sehemu nyingi ambazo platform nyingi za kama ni mtu mwingine laghai au mtu mwingine angekuwa ana majumba na makasri na kila, kwa sababu alipata opportunities nyingi, lakini alisimama kwenye ajenda ya Zanzibar.
Angekuwa ana makasri.
Kitu cha kwanza hicho, lakini hakuwa anabagua. Tulikuwa tunazungumza kuna siku moja kwenye platform, kuna watu walialikwa kwenye iftar na waheshimiwa tu wakaenda pale. Waheshimiwa wakaenda pale, lakini madereva hawakupewa nafasi. Kuna sehemu hawakupewa nafasi ya nani. Alichokifanya Maalim, alitoka ndani ya ule ukumbi akaanza kutoa tende pamoja na maboksi ya juice, sijui maboksi ya maziwa kwa kila mtu.
Kwa wale ambao hawajafanikiwa kuingia.
Na kati ya watu ambao alishake hand kwa watu ambao ni madereva. Kwa hiyo kulikuwa kuna usawa huo, kila mmoja alikuwa anamuona sawa. Na ndio ubinadamu, ndio unavyotakiwa. Yaani tukimwangalia yeye tunaangalia mtu ambaye ideal person, mtu ambaye kwa ubinadamu uko mrengo wa kulia, uko mrengo wa katikati, uko mrengo wa kushoto. Binadamu anatakiwa hivi. Kwa hiyo yeye alituonyesha utu kwenye tasnia hii ya siasa. Alituonyesha hiyo. Lakini katika kitu kizuri sana, alikuwa ni mtu ambaye reconciliation kwake ni kati ya chakula ambacho anakiishi siku zote. Ukitokea ugomvi, wakati mwingine unasema tumesha collapse Zanzibar sasa.
Mambo ya maridhiano.
Anaingia kati, mambo yanakaa sawa. Na ni kitu ambacho watu wengi, sio upande wa kulia, sio upande wa kushoto, sio upande wa katikati. Ni mtu ambaye siku zote wanaangalia kwamba hapa Maalim angefanya nini au hapa ange nani. Na huangalii kwa sababu Maalim alitoka huko, kutoka sisi.
Ndio.
Alikuwa huko, lakini maadili yalikuwa ni yale yale. Kwa hiyo haimaanishi kwamba yeye alikuwa tunamwangalia kama mpinzani, tulikuwa tunaangalia kama ni icon, kama ndio jicho la Zanzibar ambalo linaweza kutuvusha.
Icon.